Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Baada ya EATV kuripoti kuhusu matumizi holela ya dawa za binadamu, wananchi mkoani Rukwa wameiomba serikali kupitia Wizara ya Afya kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya matumizi sahihi ya dawa muhimu za binadamu. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wauzaji wa dawa hizo wamesema idadi ya watu wanaonunua na kutumia dawa hizo pasipo cheti au maelekezo ya daktari imeongezeka kutokana na hali duni ya kiuchumi kwa baadhi ya familia.
Asilimia kubwa walio wengi, wazazi walio wengi, uchumi wengi umebana, na ndio maana wengi wanajikuta wanatumia dawa na wanatumia matibabu kwenye maduka ya dawa bila cheti cha daktari.
Kulingana na msimu na kipindi cha hali ya hewa inavyokuwa, watoto wanakuwa wanapata vifua, hata mtu mzima. Kwa hiyo kuna wakati unakosa mtu hela ya kwenda hospitalini, unaingia kwenye maduka ya madawa. Tunanunua dawa aina mbalimbali za vifua, zipo nyingi.
Ni kweli huwa nanunua dawa bila kupata ushauri wa daktari au kuwa na cheti cha daktari, kwa sababu naangalia hali ya mtoto. Je, ni anafaa kwenda hospitali moja kwa moja au nianze na huduma ya kwanza kwenye maduka ya dawa tu ya kawaida?
Tuendelee na Kurasa. Watumiaji wa barabara ya Msumi na Mbopo wilayani Ubungo mkoani Dar es Salaam wanaisubiria kwa hamu ujenzi ukamilike kwa wakati. Sababu kubwa ya wao kuwa na shauku hiyo ya barabara hiyo kukamilika kwa wakati ni kutokana na mateso makubwa wanayoyapata kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Hiki kilikuwa kilio cha wakazi wa Msumi cha muda mrefu, lakini kwa sababu sasa hivi tunaanza kuona kidogo sasa mwelekeo unaelekea. Kwa kweli sasa hata si wakazi wa Msumi tumefurahi kwa hilo kwa ujumla. Na kitu kingine kilikuwa ni kero, hasa barabara yetu ilikuwa ni mbovu. Hata kama mtu anakuja mgeni akija kaangalia mzuri unakaa Msumi huko, mbona barabara yenyewe inakuwa inatisha. Lakini kwa kilio chetu basi serikali imeweza kutuona na tunaona maendeleo yanavyozidi kuja.
Na sisi wenyewe ndio wahusika wa huku, tunahangaika nao, wakituwekea barabara sawa basi tutashukuru. Tutamshukuru mama.
Tumeona waanza kutenga daraja hapo, lakini bado sijawa na uhakika 100% kwamba je, ni daraja tu au kutakuwa na barabara kwa nje inatengenezwa. Maana tutambia barabara kumbe inatengenezwa daraja, ukimaliza ameondoka. Kwa hiyo utaratibu wa barabara bado sijakuwa na uhakika 100%.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa mabasi yanayofanya safari zake kuanzia stendi kuu ya mabasi Mbeya wamehimizwa kufuata na kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali. Akizungumza na madereva hao, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya, mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Nocter Kilewa amesema wataendelea na operesheni mbalimbali za ukamataji.
Sana sana nimelenga kuhakikisha kwamba wanapokuja hapa kwa ajili ya kukaguliwa leseni zao kabla ya kuondoka safari, waje madereva wenyewe na waje na dereva na leseni zao halisi. Kila dereva aje na leseni yake halisi, waache kuja na photocopy, waache kuja na ripoti, waache kuja na leseni za kwenye simu, waache kutaja namba. Na nimesisitiza pia kwa askari wasione kwamba askari wanaofuatilia. Haya ni maelekezo ambayo jeshi limewapa, lakini kwa lengo zuri.
Akizungumza kwa niaba ya madereva wengine, Prosper Kilongo amesema kuwa kitu cha msingi kwa madereva ni kufuata sheria.
Cha msingi sasa hivi ni kufuata tu sheria ili kuepukana na usumbufu unaotokea. Kwa mfano kama kuongeza abiria, kujaza abiria kupita kiasi, hii ni kosa, inafahamika kisheria. Na sisi ni madereva ambao tumeenda shule. Sasa tufuate utaratibu tuliopewa. Kama umeenda shule vizuri, kwa nini uzidishe abiria au ukiuke sheria?
Na tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.